Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Bado tunaendelea kuripoti habari kuhusiana na Omari Nondo, kijana wa ACT Wazalendo ambaye alitekwa na watu wasiojulikana, lakini baadaye akapatikana yuko hoi wa Twaban. Jeshi la polisi limetoa taarifa kwa umma ambayo inasomeka hivi: Disemba 1 mwaka wa 2024 majira kama saa 4 na nusu usiku, Abdul Omar Nondo ambaye tulikuwa tunamtafuta kwa kushirikiana na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wake wa chama cha ACT Wazalendo, baada ya kukamatwa na kuchukuliwa kwa nguvu pale katika kituo cha mabasi cha Magufuli, ameeleza alitelekezwa maeneo ya fukwe za Coco Beach Kinondoni jijini Dar es Salaam na watu asiowafahamu. Baada ya kutelekezwa, alisimamisha bodaboda na kumwelekeza amfikishe katika ofisi za chama chake zilizopo Magomeni jijini Dar es Salaam, ambapo alifika muda wa saa 5 usiku. Alionana na viongozi wake na alipelekwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa afya yake. Baada ya yeye kupatikana, uchunguzi unaendelea ili kuwapata wahusika wa tukio hili, ikiwa ni sambamba na kupata ukweli wa sababu au chanzo motives cha tukio hili, hatua zingine za kisheria zichukuliwe. Mwisho wa kunukuu. Imetolewa na David A. Misime, msemaji wa jeshi la polisi kutoka hapa nchini Tanzania. Kwa maana mpaka hapo utaona ya kwamba jeshi la polisi tayari limeweza kujizatiti ili kuweza kufanya uchunguzi wa kina, waweze kugundua ni kina nani hao ambao wamehusika kumkamata kijana huyu wa ACT Wazalendo, mwenyekiti wa vijana katika chama cha ACT Wazalendo. Hivyo basi wakina Zitto Kabwe pia wamesema kwamba kijana akitengemaa vizuri, afya yake ikiwa njema, ataweza kueleza je, alipelekwa sehemu gani, ikina nani waliohusika, walimwambia nini hasa. Yote hayo kijana ataweza kuyaelezea. Sasa tusubiri kijana aje afunguke nini hasa ambacho kiliendelea. Lakini pia maoni yako ni yapi mtazamaji Bongo Super Media? Andika hapo katika sehemu ya comments.